Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nilikuwa hapa na angazangaza kwa Hamisa Mobetto kwa sababu Hamisa Mobetto bwana leo ndo ameposti picha za kumuwish happy birthday Dylan. Kwa hivyo nikawa naangaza hapa kwenye akaunti yake ya Instagram nikagundua mastaa hawaja comment kabisa yani. Mastaa hawaja comment kabisa. Kwa hivyo ndio maana ile kauli ya siku moja nilipita kwa timu Hamisa nikakuta watu wanasema Hamisa kutokana na maendeleo yake mastaa wenzake wa kike ni kama wanamtenga hivi. Wanamuonea wivu. Wanamuonea wivu mastaa wenzake wa kike wanamuonea wivu kutokana na maendeleo ambayo Hamisa Mobetto ako nayo. Sasa nikataka kuthibitisha hiyo kauli kwamba hapa watu hawapo wanaomtakia heri Dylan. Nikagundua bwana tofauti na Idris Sultan aliyejitokeza kumtakia heri Dylan ni WOLPER Tu. Hakuna star mwingine tena ambaye kajitokeza hapa kumtakia heri Hamisa Mobetto, kumtakia heri mtoto wa Hamisa Mobetto Dylan. Hii nikagundua kwamba kumbe inawezekana kweli kwa kile ambacho timu yake Hamisa walisema kwamba bwana mastaa wenzake Hamisa Mobetto wanamuonea kinyongo kwa sababu Hamisa ni jeshi la mtu mmoja na anafanikiwa. Naona bwana, au ndio hii kauli ya jeshi la mtu mmoja. So inawezekana Hamisa kweli yeye ni jeshi la mtu mmoja kwa sababu anapambana mwenyewe, anafanya kazi mwenyewe, anajituma na kupambana peke yake. Kwa hivyo mastaa wenzake ni kama vile wamemgomea, wamemnunia. Haya bwana. WOLPER yeye kitu ambacho alikuja na kucomment na yeye alikuja tu na kusema kwamba I love this, kwamba amependa hicho ambacho Hamisa Mobetto bwana akaweza kukiandika. Na by the way Hamisa ameandika kwamba 7 years of being your mother Dylan, 7 years of being your mother Dylan, I thank God for every day. Asante kwa kuwa mtoto mzuri na mwenye hekima. Asante kwamba asante kwa kuwa mtoto mzuri na mwenye hekima. Wewe ni baraka na faraja kubwa kwangu. Sasa WOLPER akaja akasema I love this so much. Amependa hicho ambacho Hamisa Mobetto kaweza kukifanya. Nimepita huku kwa WOLPER ni labda ameposti kumtakia heri lakini hajafanya hivyo. Tanasha Donna Oketch yuko pia hapa kwa sababu Tanasha ndo aga rafiki wa karibu wa kwake Hamisa Mobetto ambaye pia ni familia au kazana Diamond Platnumz, lakini pia naye hajajitokeza hapa. Naona tokea Tanasha awe karibu na Zari the Boss Lady amepunguza ukaribu wake na Hamisa Mobetto. Tokea Tanasha awe karibu na Zari the Boss Lady amepunguza sana ukaribu wake na Hamisa Mobetto. So sijajua, naona bwana. Hamisa Mobetto akaja akamwambia me too, akaweka emoji za makopa kama yote. Lakini pia hapa watu wakaja wakaanza kucomment hapo. Yeye alisema kwamba Hamisa we love you so much. Huyu akaja akasema WOLPER safi sana kwa support. Mwingine akaja akasema hongera sana, Mwenyezi Mungu akukuzie kwenye maadili mema inshallah. Huyu akaja akasema my handsome D, kijana wa Aziz Ki. Jamani. Huyu akaja akasema alhamdulillah, umekuza kipenzi changu. Kwa sababu kwamba wow, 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 wow. Happy birthday Dylan. We thought your mom forgot to post your shot. May God bless you now and forever and be a star in your family and the world. Huyu akasema kwamba mashallah, mashallah, happy birthday to him. Happy birthday little handsome, more blessings. Happy birthday, happy birthday Leo. Akasema kwamba tumekuza. Akasema happy birthday baby boy wetu. Mashallah, bismillah. Mashallah, kipenzi changu na kipenzi chake kwa neno moja, vipenzi vyangu Hamisa Mobetto na Dylan. Happy birthday Dylan. Hamisa Mobetto, I love you so much. Happy birthday Dylan. Happy birthday to the most handsome Dylan Mobetto. Miguu ya Hamisa, kwamba miguu ya Diamond kabisa. Mikimbio ya Aziz Ki, pafu la Rick Ross. Atachagua mwenyewe amweke nani pale kwa baba.
Akaja akasema kwamba anasema kwamba you are a grown man talking about a 7 years old, are you okay? Anasema kwamba you probably don't even have a job, that's why you are on here, cause a real man wouldn't sit down and talk about a child. Mwingine pia akaja akasema kwamba happy birthday King D, you are a true blessing to your family. Akaja akasema kwamba namwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe afya njema na amfanye kuwa mwenye fikira na maono chanya. Huyu akaja akasema Hamisa Mobetto, ukimya naro ni jibu. Hongera sana dada mkubwa. Huyu akaja akasema happy birthday handsome wetu. Huyu akaja akasema ira wa mama. Huyu akasema kwamba happy birthday handsome boy, happy birthday handsome D Dylan. Kingine haka hapa kwamba kingine haka hapa tumekalea hapa hapa wenyewe. Anasema Instagram na kesi za uhalali wake tumesolve hapa hapa Instagram. Alafu kaje kuanza kutuambia matangazo na posti kwa 100,000. Eti kaje kaanza kutuambia matangazo na posti kwa 100,000. Sasa unataka matangazo ya posti kwa shilingi ngapi? Ni laki na kuendelea, au sio? Haya bwana, nadhani haya ni masiara ya mashangazi wa Instagram. Wanamwambia D Dylan. Huyu akaja akasema, anasemaje, mtoto wa hiari wazizikie. Huyu akaja akasema kwamba unataka ukazwe mama jamani. Huyu akaja akasema kwamba mtoto wangu mzuri mzuri akiwa na mama ake mswiti mswiti. Huyu akaja akasema kwamba atakuwa mkubwa sana mwanao, Mungu amkuze. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa Ki. Sasa kwamba kutoka Kenya tunakupenda sana Hamisa, unafanya single mothers wawe strong. Happy birthday Dylan. Happy birthday Baba Micha, happy birthday to handsome boy.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.